Lakini kwenye sekta ya umeme umetuletea fedha kwenye sekta ya umeme bilioni 6.8. Tulikuwa na vijiji vitatu vya visiwani, Chole, Jibondo na Juani, kulikuwa hakuna umeme. Leo Mafia vijiji vyote 23, vitongoji vyote 136 vinawaka umeme. Tumpe pongezi, tumpigie makofi Dr. Samia tafadhali. CCM oye! CCM oye! Kwenye ujenzi wa vivuko, Dokta, kama unavyofahamu mgombea wetu, kule Mafia ni kisiwa. Namna pekee ya kufika Mafia aidha utumie ndege au utumie meli. Dokta, ulituletea meli ya kwanza mwaka 2021 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.3. Hivi sasa unatujengea meli nyingine mpya yenye thamani ya shilingi bilioni 9.3. Tunakushukuru sana kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, umeiunganisha Mafia na maeneo mengine hapa nchini. CCM oye! Ndugu zangu, hatuna la kumlipa Dr. Samia. Sisi watu wa Mafia tumechukua ahadi kwako. Sote tuliojiandikisha zaidi ya watu 45,000 tutahakikisha tarehe 29 ya mwezi huu, wiki ijayo, tunakwenda kumimina kura nyingi kwako, kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi, kura nyingi kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini kura nyingi kwa mbunge. CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe sana wananchi wa Kibiti, niwaombe sana wananchi wa Mafia, niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Pwani, tutoke tarehe 29 twende tukamuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ili awe rais wetu kipindi cha miaka 5 ijayo kwa maendeleo ya nchi yetu. CCM oye! Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Naomba nimkaribishe ndugu Amina Mkamba, mgombea ubunge wa jimbo la Kibiti kwa dakika 2. Karibu.
Sokole, sokole. Sokole, sokole. Mwakoto. CCM oye! Kibiti oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hamasa oye! UWT moto moto. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM, viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uhai na kukuwezesha wewe na timu yako msafiri salama na kujalia kufika salama katika mkutano wetu wa kampeni. Sisi tunasema alhamdulillah. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa Kibiti kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza mgombea wetu. Tunawashukuru sana, mmetupa heshima kubwa, asanteni sana. CCM oye! Kibiti oye! Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu, naomba nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe na vikao vyote ikiwepo kamati kuu ya halmashauri kuu kwa kunipendekeza mimi Amina Musa Mkumba niwe mgombea wa ubunge katika jimbo la Kibiti. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, sote tunafuatilia kampeni zinazoendelea. Lengo la kampeni hizi ni kupata viongozi ambao watabeba dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba wanaongoza katika kuinua hali za watu kiuchumi, kuimarisha ustawi wa jamii na kudumisha amani na usalama katika nchi yetu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa CCM, sisi wanakibiti tuna imani kubwa na uongozi wako, uongozi ambao umetekeleza kwa kiasi kikubwa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana, lakini sisi leo tuko hapa kwa ajili ya shukrani, na sisi wanakibiti tumekubaliana kwamba kura zote kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari oye! Kibiti oye! Mama amefanya mambo makubwa sana, sote tunajua. Sisi Kibiti tuna hospitali ya wilaya, tumepata vifaa tiba, tuna mashule, tuna miradi mikubwa ya maji, tuna miradi ya umeme. Niwaombe ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunampa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kutosha. Mimi naomba nione kura za mamangu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, Mama Samia, mbunge, madiwani. Niwaombe ndugu zangu, ifikapo tarehe 29 Oktoba asibaki mtu nyumbani. Tujitokeze wote tukapigie kura Chama cha Mapinduzi, tukampigie mbunge na madiwani wetu wote. CCM oye! Kibiti oye! Nawapenda sana, asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante.